Naam, habari za wakati huu, na sina shaka utakuwa mzima wewe mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar. Nikukaribishe katika matangazo haya ya moja kwa moja. Matangazo haya ni live, tuko hapa katika studio za Shirika la Utangazaji Zanzibar. Kipindi ni Zanzibar na Sheria. Kipindi hichi kwa faida ya watazamaji wetu ambao mnatufuatilia ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tumeanza tokea wiki iliyomalizika. Ni miongoni mwa vipindi vipya kabisa ambavyo tumevianzisha hapa Shirika la Utangazaji Zanzibar, na kinasimamiwa kwa ushirikiano kati ya Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar pamoja na Shirika la Utangazaji Zanzibar. Ndio tunakuletea matangazo haya. Lengo la kipindi hichi ni kuweza kuisaidia jamii ya Kizanzibari na Watanzania kwa ujumla tuweze kuwa na uelewa mpana kuhusiana na masuala ya kisheria. Basi katika kufanikisha hayo, mwenyekiti ambaye nitaongoza mjadala huu, langu jina naitwa Suleiman Abdallah, na niwatambulishe mada yetu ambayo leo tutapata nafasi ya kuizungumza. Leo hii tutazungumza juu ya mambo ya msingi na manufaa ya sheria ya msaada wa kisheria. Mambo ya msingi na manufaa ya sheria ya msaada wa kisheria ndio mada yetu ambayo tutatumia takribani dakika 45 kuweza kupita pamoja. Na nikukumbushe mtazamaji wetu, kipindi hichi ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inakuwa ni mazungumzo sisi hapa studio, lakini sehemu ya pili ni wewe ulioko nyumbani, utatupigia simu, utatutumia ujumbe mfupi na sisi tutausoma hapa ili tuweze kushiriki pamoja, tufahamu kwamba hili somo letu leo limeeleweka. Pamoja nami ni watambulisho wageni wangu, ni naye Ali Haji Hassan, huyu ni afisa sheria, ni kutoka katika idara ya katiba na msaada wa kisheria. Ali, karibu sana katika studio zetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Lakini pia tunaye Bi Hanat Bakari, yeye ametoka tume, ni mwanasheria huyu kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria. Hanat, nawe karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Nashukuru. Basi watazamaji wako nyumbani na bila shaka wanataka kufahamu, wana hamu kubwa ya kuweza kujua leo kwenye masuala haya ya msaada wa kisheria. Hebu Hanat, tufungulie mjadala wetu tunapozungumza msaada wa kisheria, ili mtazamaji ambaye yuko nyumbani anatufuatilia aweze kujua maana yake ni nini. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Msaada wa kisheria ni huduma za kisheria zinazotolewa zikijumuisha elimu, uwakilishi, taaluma. Ama uwakilishi huu unaweza ukatolewa katika mahakama au katika mabaraza yote ya sheria, lakini kwa mtu aliyekuwa hana uwezo ama kwa gharama nafuu. Unaweza ukatolewa bure ama unaweza kutolewa kwa gharama nafuu. Hiyo ndo maana ya msaada wa kisheria.
Aha. Hebu kidogo tena, hebu ili niweze kuifahamu vizuri. Unasema
Ni huduma za kisheria zinazotolewa zikijumuisha kupata elimu, zikijumuisha uwakilishi aidha mahakamani ama katika baraza lolote la maamuzi.
ndio
Lakini pia msaada wa kisheria huu hutolewa kwa watu waliokuwa hawana uwezo. Aidha unaweza ukatolewa bure ama unaweza ukatolewa kwa gharama nafuu sana.
Aha. Kwa hiyo inaonekana muktadha wake ni kuweza kusaidia jamii ambayo hali yake ya kipato ni ndogo, uwezo wake pia wa kufahamu mambo ya kisheria ni mdogo, ndo anakuja kupata huu msaada wa kisheria.
Huo ndio kabisa ni ndo.
Labda basi hapo hapo nibaki ni kina nani ambaye anastahiki hasa kupata msaada huu?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Watu wanaostahiki kupata msaada huu ni wale watu kama tulivyosema, ni wale watu ambao walikuwa hawana uwezo, ama mtu ambaye ataidhinishwa na yule mtu ambaye alikuwa hana uwezo, taasisi au mtu mwingine yoyote pia ataweza kupata huduma hizi ya msaada wa kisheria kwa kumwakilisha yule mtu aliyekuwa hana uwezo, ikiwa tu upatikanaji yule mtu kwa wakati ule itakuwa ni mgumu, upatikanaji wake itakuwa sio kirahisi. Kwa hiyo anaweza akapata mtu akaenda akamwakilisha katika kupata hizi huduma za kisheria.
Kwa hiyo hilo ndio kundi ambalo ama linaguswa na kuweza kupata msaada huu. Nije kwako sasa Ali, hebu tuwasaidie pia wananchi wetu ambao wanatufuatilia. Tunapozungumza kwenye mambo haya ya msaada wa kisheria, ni maeneo gani zaidi kwenye eneo hili ndo yanagusa hasa msaada wa kisheria? Hebu tuweze kuyadadavua kidogo, watazamaji wetu waweze kupata faida zaidi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa vile tunazungumzia sheria yetu hii ya msaada wa kisheria namba 13 ya mwaka 2018, sheria pamoja na mambo mengine imejaribu kutaja maeneo muhimu ambayo haya ndiyo yatakuwa msingi wa masuala ya msaada wa kisheria Zanzibar.
Naam.
La mwanzo ni kuwepo kwa ule muundo wa kitaasisi.
Muundo wa kitaasisi tunazungumzia hapa kuwepo na taasisi ambayo inaratibu masuala ya msaada wa kisheria Zanzibar.
Organization structure.
Mwenzangu amezungumzia upatikanaji wa msaada wa kisheria, lakini kutakuwa na wale watoaji. Sasa huyu mtoaji lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anamsimamia kuhakikisha ile huduma inatolewa vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kuwepo kwa taasisi ambayo inaratibu. Kwa bahati nzuri, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ina idara ambayo kwa sasa inaitwa Idara ya Msaada wa Kisheria ambayo imeanzishwa chini ya sheria hii ya msaada wa kisheria katika kifungu namba 3.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hii inaitwa Idara ya Msaada wa Kisheria. Hilo ni eneo moja. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwamba tayari hizi huduma zinaratibiwa vizuri na idara hii ya msaada wa kisheria. Lakini eneo la pili ni swala zima la vigezo na sifa au viwango vya upatikanaji ile huduma ya msaada wa kisheria. Kuna vigezo gani? Kuna viwango gani?
Ndio.
Kwa hiyo hapa katika viwango tunaangalia yule mtoaji wa msaada wa kisheria, yeye kama yeye anatoa msaada wa kisheria anatakiwa awe na sifa gani?
Naam. Qualification manake.
Qualification, yani zile vitu kila mtu.
Si kila mtu tu anaweza kutoa msaada wa kisheria.
Sasa tukiangalia kwanza, yeye ambaye anataka kutoa msaada wa kisheria tayari sheria imewataja ni mtu au taasisi. Tunapozungumzia mtu tunazungumzia wakili, fakili, msaidizi wa sheria au mwanasheria.
Good.
Na tunapozungumzia taasisi ni zile taasisi zote ambazo zinatoa masuala ya msaada wa kisheria Zanzibar. Kwa hapa ukiangalia Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, ukiangalia Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria, Jumuiya wa Wanasheria Wanawake za Fela, jumuiya za wasaidizi wa sheria zote zilizopo katika kila wilaya ya Unguja na Pemba, hizi ndizo zinajulikana kutoa msaada wa kisheria.
Wanawake za Fela.
Akishajulikana kwamba huyu tayari ana sifa hizi za kuwa mtoaji wa msaada wa kisheria, kuna viwango. Cha kwanza kwamba ile huduma kwanza itolewe kwa wakati, kwa ufanisi, lakini huyu anatoa kiwango ahakikishe anatoa huduma kwa njia ya usiri.
Yes.
Tunafahamu huduma za msaada wa kisheria zinatolewa kwa usiri, lakini huduma hizi pia zinatakiwa kutolewa kwa uaminifu.
Sahihi.
Yule ambaye anatoa ajaribu kufata kanuni za maadili ya utoaji, aache ubaguzi, aache upendeleo, aache, ajiondoshe katika mgongano wa kimaslahi. Hivi vitu vyote kwa pamoja ndivyo vitavyofanya ile huduma itolewe kwa wakati, kwa ufanisi, kwa sababu sio kwamba huduma inatolewa bure kwamba ndo tena iwe haina sifa, haina kiwango kwa sababu tu imetajwa bure.
Ya ila tu bure.
Hiyo haiwezekani. Lakini chengine tunaangalia vigezo.
Naam.
Huyu mtu ambaye anataka kupata huduma tunamwita mtaka huduma, ana sifa gani? Kwanza awe hana uwezo. Mwenzangu ametaja kigezo cha mwanzo kwamba lazima awe hana uwezo cha kulipia gharama za wakili au wakili au zile huduma za kisheria, awe hana uwezo.
Sawa. Si kila mtu.
Tunafahamu kwamba ukienda kwa wakili wa kawaida ukitaka kuandaliwa hati ya madai atakwambia gharama zake ni 50,000 au 100,000, itategemea mawakili wasomi.
Mawakili wasomi hao.
Lakini huyu mwananchi yeye ana tatizo, unamwambia atoe 50,000.
Naam, naam.
Hiyo 50,000 inawezekana yeye mwezi mzima au miezi mitatu hajaiona hasa,
Ni pesa ya daladala kutoka huko kwake Nyarugusu mpaka kufika Dar es Salaam, wapi darajani shughuli.
hana. Sasa huyu tunamfanyaje? Na katiba Zanzibar ishasema kwamba watu wote ni sawa, wote wanatakiwa kupata haki sawa, bila ya kujali kwamba huyu hana uwezo, huyu ana.
Naam.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunachotakiwa. Kwa hiyo hichi ni chengine. Lakini cha tatu, kitu muhimu ni uelewa wa msaada wa kisheria. Wananchi, jamii lazima ieleweshwe wapi huduma za msaada wa kisheria zinapatikana, maeneo gani, wako wapi wale watoaji wa msaada wa kisheria. Na hizi huduma, sera yetu ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 imesema Ilionyesha wazi kwamba changamoto zilizokuwepo kwamba hizi huduma zinatolewa zaidi sehemu za mijini, huduma za sheria.
Mm.
Wameachwa watu ambao wanaishi vijijini. Kwa hiyo kuna haja sasa sheria au wale watoaji wa msaada wa kisheria, kipengele muhimu cha kuzingatia ni swala zima la kutoa elimu kwa jamii kuweza kuelewa wapi wanapatikana, huduma zinatolewa wapi.
Naam. Mm. Okay.
Na wameambiwa hawa watoaji wa msaada wa sheria, moja katika kiwango chao ni kuweza kujitangaza taarifa kwamba lazima aseme kama hichi ni kituo cha huduma za sheria Zanzibar, lazima waeke waonekane kwamba taasisi yetu iko hapa, kama watatoa mabango lakini leo unaweka taasisi haijulikani, imejificha, mwananchi wa kawaida atakuwa hawezi kuelewa.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Sawa. Kimya kimya maana yake.
Na ndio maana tunaishukuru Tume ya Kurekebisha Sheria kupitia vipindi hivi, wananchi ambao kwa sasa hivi baada ya pirika pirika za mchana wataweza kupata taaluma hii.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Asante.
Nakushukuru sana mwanasheria Ali Haji Hassan kwa ufafanuzi mzuri sana juu ya ni vigezo vipi ambavyo tunasema kwamba huyu mtoa msaada wa kisheria anapaswa. Lakini nikibaki hapo Bi Hanat, hebu tuziangalie. Ametaja Ali hapa huduma za msaada wa kisheria. Hebu tuzifungue sasa zenyewe. Tunaposema huduma za msaada wa kisheria, huduma zenyewe ni zipi hasa, ili mtazamaji naye aweze kupata faida hii.
Asante ndugu mtangazaji. Huduma kama zinavyojieleza katika definition ya nzima ya msaada wa kisheria.
Mhm.
Huduma tunayopata pale kwanza ni elimu. Vipi elimu?
Mhm.
Msaada wa kisheria unatoa elimu, tunasema awareness. Inakuja inasomesha elimu, inasomesha sheria mbalimbali sehemu mbalimbali ili kueneza uelewa wa sheria katika kisiwa chetu cha Zanzibar, na kulingana na mada yetu tulioanzisha hapa ya Zanzibar na sheria, kupitia elimu tunaweza tukafanikiwa hili jambo la kufikia hili lengo letu la Zanzibar sheria.
Ndiyo. Mm.
Lakini huduma nyingine ambayo tunaitoa ni huduma ya uwakilishi.
Wehe.
Msaada wa kisheria tunatoa uwakilishi wa kwenda kumwakilisha mtu mahakamani au katika baraza la maamuzi lolote.
Mhm.
Kwa hiyo kupitia hichi kituo cha huduma za sheria, kupitia hii msaada wa kisheria tunapata ile tunasema equality before the law.
Mhm.
Yaani watu wote wanakuja wanakuwa wanapata usawa mbele ya sheria.
Mhm. Usawa mbele ya sheria.
Mwenye pesa atamkodi wakili aweze kumtetea, alikuwa hana pesa, alikuwa hana uwezo, ataenda msaada wa kisheria na atapata nini?
Mhm.
Atapata huduma.
Tapata haki yake.
Kwa hiyo ile usawa, kile kitu usawa hapo tayari inapatikana. Lakini nyingine inapatikana kutoa jingine, hii katika huduma za msaada wa kisheria inapata kufundisha watu kujua haki zao, japo ni kupitia kwenye elimu, lakini specific watu wanakuja kupata haki zao.
Mm.
Kwa hiyo huduma za msaada wa kisheria kama ilivyo definition yake, tukiendelea kuichambua tutafika, tutachukua muda mwingi, na waona wapenzi watazamaji tutawakosesha vitu vingine vizuri ambavyo tumeviandaa.
Mm. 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 Asante sana. Basi nadhani nikibaki hapo hapo tu tuweze kuangalia labda ni maeneo yepi zaidi, maanake mtoa huduma au anayetoa msaada huu wa kisheria anapaswa maeneo hayo labda kuyazingatia zaidi katika kutoa huo msaada wenyewe wa kisheria.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Maeneo ya msaada wa kisheria yanaangaliwa zaidi katika maeneo ya madai, maeneo ya jinai, maeneo lakini yanaangaliwa pia katika maeneo ya watoto, katika haki za watoto hapa.
Mhm. Mhm. Okay.
Katika haki za kuangalia hapa mambo ya watoto, unataka kuangalia once ukishakupata tu kesi ya mtoto unatakiwa uitoe katika taaluma kubwa na katika unyeti. Lakini pia huduma hizi zinatolewa katika haki za kikatiba, katika haki za mtu binafsi ambazo zimo katika katiba, basi huduma hizi zinatolewa kupitia kipindi chetu.
Mhm. Mm.
Naomba tujibu kwa ufupi ili tuweze kufikia na wengine wapate.
Basi sawa, mi nadhani wakati mjadala huu unaendelea, ni wakumbushe watazamaji wetu kipindi ni Zanzibar na Sheria, na kipindi hichi matangazo haya yanakuja ni live ya moja kwa moja. Tuko katika studio hizi za shirika la utangazaji Zanzibar. Mwenyekiti naitwa Suleiman Abdallah, ninao watendaji kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria, ninaye Bi Hanat Bakari hapa, lakini naye ndugu Ali Haji Hassan, yeye ametoka katika idara ya katiba na msaada wa kisheria. Wote tuko nao, tunajaribu kuangalia mada hii ya mambo ya msingi na ya manufaa ya sheria ya msaada wa kisheria, ndio ambayo tunaangalia kwa leo, na nimekuambia kwamba sehemu ya kipindi hichi itakuwa pia na pande ya pili ya kuweza kusikiliza maoni yako pia, na wewe utatupigia muda mfupi ujao, na nambari zetu tutazitambulisha, mtaweza kutupigia ili tuweze kushiriki pamoja. Na bahati nzuri naangalia kwenye kioo changu pale namba tayari hizo director. Siku hizi mambo yanakwenda vizuri mubashara kabisa. Namba hizo mtaziona kwenye kioo hicho, basi mtatupigia kupitia namba hizo, na wengine mtatumia Ujumbe mfupi na sisi tutausoma hapa ili tuweze kushiriki pamoja katika mjadala huu. Basi hebu tupate sasa Ali, utaratibu sasa wa namna ya utoaji wa huo msaada wenyewe wa kisheria. Bila shaka mambo haya yana taratibu zake, si kwamba mtu anakurupuka tu from nowhere. Kwa hiyo kuna taratibu za kuleta kwanza hayo maombi yenyewe kama alivyozungumza Hanat, kuna mambo ya madai sijui, kuna na mambo ya jinai. Lakini nyinyi utaratibu wenu kwanza wa kuyapokea hayo na hata kutoa kwenyewe, mnavyoanza kusikiliza, mnasikiliza kwa taratibu zipi? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kabla ya kujibu swala hili, niweze kuchangia lile swala la zile huduma za msaada wa kisheria.
Ndio.
Wataalamu wameziweka zile huduma nne ambazo wamezitaja mwenzangu hapa za elimu ya kisheria, ushauri, msaada na uwakilishi wa mahakamani, na wamezipangilia kwa kuanza na hii elimu ya kisheria na uhamasishaji.
Ndio.
Ina maana mwananchi ukimpa elimu ya kisheria tayari unamjengea uwezo, atakuwa na uwezo wa kuweza kudai, kujua haki zake. Ina maana akaenda step ya pili, hatua ya pili ya ushauri, halafu ushauri inakuja msaada.
Sahihi kabisa.
Sasa msaada baadaye uwakilishi. Kwa hiyo sasa watu wa msaada wa kisheria hawataki wafike huku katika uwakilishi wa mahakamani.
Wawakilishi.
Ndio maana tuna hizi njia za usuluhishi, tunaita njia mbadala za usuluhishi, tunaita ADR, kwamba hatutaki sasa hivi kesi ziende mahakamani. Wananchi ambao wana matatizo ambayo yanaweza kutatulika bila kwenda mahakamani kwa njia nzuri tu, basi ziweze kufanywa kwa njia ya ADR.
Bila kwenda mahakamani ndo mna. Okay.
Kwa hiyo hii itaweza kupunguza ule mlundikano wa kesi katika kule kwenda mahakamani. Kwa hiyo pale inapotokezea, inapobidi kwenda mahakamani, basi inaweza ikenda mahakamani.
Sawa kabisa.
Lakini kuja katika swala lako la utaratibu sasa wa kupata msaada wa kisheria, sheria yetu ya msaada wa kisheria imeelekeza kwamba mtu yoyote yule ambaye anahitaji msaada wa kisheria basi anatakiwa awasilishe ombi kwa mtoaji msaada wa kisheria.
Naam, naam.
Akisha kuwasilisha ombi, mtoa huduma atalipokea lile ombi lake. Baada ya kulipokea sasa ombi lake, ana vitu viwili sheria vimemwelekeza.
Naam.
Kwanza aangalie, je, huyu mtu aloleta hili ombi ana sifa za kupata msaada wa kisheria? Hilo moja.
Ehe, ehe.
Lakini kigezo cha pili, je, mimi mtoaji wa msaada wa kisheria nina rasilimali za kutosha?
Ndio.
Kwa sababu inawezekana mtu anakuja tayari hana uwezo wa kupata msaada wa kisheria, lakini peni na huna, karatasi huna, yule anatakiwa kuandikiwa labda hati ya madai, huna hata photocopy, yani huna zile rasilimali za kuweza kumwezesha ile huduma kuweza kutolewa,
Ndio. Upo upo tu, maana yake kwamba umejitangaza huku kwamba kipo kituo pale kinatoa huduma za sheria, lakini kumbe hana uwezo wa kufanya hivyo.
hana uwezo, zile sifa. Kwa hiyo hapa katika uwezo, sheria imemtaka msaada huyu mtoa huduma amfanyie tathmini ya uwezo, kujua uwezo.
Ndio. Okay, okay.
Na kifungu cha 25 cha sheria ya msaada wa kisheria kimeweka wazi kwamba mtoaji wa msaada wa kisheria katika kutathmini uwezo wa mtu kupata msaada wa kisheria ataangalia mambo mawili. Cha kwanza kipato chake, na pili ataangalia mali yake.
Sawa.
Hivi vitu viwili atajua kwamba ana uwezo wa kupata msaada wa kisheria au hawezi kupata msaada wa kisheria.
Okay.
Vipi atajua? Ukiangalia kanuni za msaada wa kisheria za mwaka 2019, jadwali la 8 limeeleza kuna fomu maalum ya ule upatikanaji wa msaada wa kisheria.
Ndio.
Katika jadwali la 8 imeeleza hii fomu ina mambo matatu.
Sawa sawa. Ndio.
Ina taarifa binafsi za yule mtaka huduma.
Ndio.
Kipengele cha pili, tathmini ya uwezo. Pale kuna masuala mbalimbali, uwezo wake, kipato chake, kwa kipato chake, hali yake ya uchumi imeelezwa.
Utamuuliza
Lakini cha tatu, taarifa ya ile kesi yenyewe, shauri yenyewe.
shauri lenyewe lililoletwa kwenye.
Kwa hiyo ukiangalia haya mambo matatu na kadri anavyomuuliza, basi ataweza kumfanyia tathmini.
Yes.
Lakini kanuni zimesema huyu mtaka huduma asiweze kumfanyia tathmini kwa kuangalia mahitaji yake ya lazima wala nyumba anayoishi. Kwa sababu inawezekana mtaka huduma kaja, Suleiman unamfahamu kwamba Ali anakaa Magomeni, Lakini Ali anakaa nyumba ya chipping iko vizuri, lakini leo kaja kutaka huduma, huyu ana uwezo. Hicho sio kigezo ambacho wewe umeambiwa uangalie.
Basi hicho sio
Au kwa kuwa Mwajuma kala pilau, mahitaji yake lazima huwa anavaa vizuri, kwamba kaja kavaa vizuri, kwamba wewe ndo vile, kwamba huyu hivyo vitu ambavyo unatakiwa wewe usiweze kuviangalia katika kutathmini uwezo wa upatikanaji wa msaada wa kisheria.
Sawa. Basi nadhani naona message zimeanza kuingia ingia, na nikustopisha hapo kidogo mwanasheria, lakini pia niwape fursa sasa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia.
Muda.
Nambari zetu kama ambavyo zinaonekana hapo studio ni Zantel ya zamani huyo ya Bikidude 778897 ndio nambari zetu hizo, unaweza kutupigia na wanasheria wako hapa ili kuweza kukusaidia, na kama kipindi chenyewe kinavyosema ni msaada wa kisheria na lengo ni kuisaidia Zanzibar na sheria na Watanzania kwa ujumla tuweze kufaidika na masuala ya kisheria. Basi unaweza kutupigia namba hizo au unaweza kutumia message hapa na sisi tutaweza kuzisoma message hizo. Naona simu zimeanza kuingia hapa, basi tusaidiane kurekodi haya majina na yale maoni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Unaitwa nani na uko wapi? Hello, tunakusikia. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bilal Nasr Said.
Abdillahi. Abdillahi Nasoro. Naam, swali lako kwa wanasheria hapa.
Natoka kwa Mchina Mombasa.
Naam, kutoka kwa Mchina Mombasa, swali lako kwa wanasheria hawa.
Kwanza ningependa kupongeza kipindi.
Asante, asante kwa pongezi.
Haya.
Ilikuwa ni pongezi tu leo.
Alafu nilikuwa nina swali kidogo sijafahamu.
Ehe. Haya, karibu sana.
Kuna serikali inakuwa inamshtaki
Ndio. Ehe.
mtu ambaye anashtakiwa kupitia DPP,
Ndio. DPP, ndio.
na mtu huyo huyo anapokuwa hana uwezo wa kujitetea
Ndio. Ehe.
anasaidiwa kupitia wanasheria ambao wanasheria wenyewe wanatoka katika serikali,
Ndio. Sawa.
alafu anahukumiwa pia na serikali.
Ndio. Ehe.
Je, hapo hapatakuwa na conflict of interest?
Asante Abdillahi, swali lako zuri sana eh. Anasema mtu wenyewe, kwa sababu anasema serikali ni watu, kwa hiyo mtu wenyewe ni serikali. Kesi yake inasimamiwa na wakili wa serikali.
Na ya serikali.
Lakini pia asante, nakushukuru sana, endelea kutuangalia hapo na majibu wanasheria watakusaidia. Asante sana. Haya, alikuwa anazungumza swala la conflict of interest. Nadhani tutapata nafasi Bihanat baadaye utakuja kulifafanua vizuri inapotokezea scenario kama hiyo, ingawaje sidhani kama inatokezea hivyo. Bila shaka kuna taratibu hiyo. Yapo mambo ambayo serikali wanasimamia kupitia huyo mwanasheria wa serikali na watu ambao mawakili binafsi. Haya, kuna simu nyingine hapa naiona hii. Halo mtazamaji. Halo mtazamaji wetu. Okay. Halo mtazamaji. Hello. Hello. No. Bahati mbaya hii imekatika. Okay, simu nyingine inaingia. Halo mtazamaji. Hello. Naam, uko hewani, tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani na uko wapi? Oh, bahati mbaya. Basi tusubiri simu nyingine hii, alafu kama itakuwa haiko vizuri tutaanza kusoma message. Halo mtazamaji. Halo. Uko hewani, naomba ujitambulishe, unaitwa nani na uko wapi? Naam, unaitwa nani na uko wapi mwenzetu? Hello. Okay, basi wacha tusome message kidogo. Unaona simu zilikuwa zinaingia hapa. Okay, wacha tusome message. Je, anasema je, kwa namna gani msaada wa kisheria huwafikia walengwa hasa watu wenye ulemavu wakiwemo viziwi? Anaitwa Baba Ibti kutoka Mwera. Kwa hiyo wa pili huyo ambaye amepata swali la pili ni huyo watu wenye mahitaji maalum hususan wa viziwi, wao wanapataje msaada huo kutokana na ile hali yao? Kuna message nyingine, asalamu alaikum, kipindi hiki ni muhimu, tujitahidi kukitangaza sana kwa wananchi. Nadhani ilikuwa ni ushauri huo, hakutaja jina yeye anaitwa nani.
Asante.
Ngoja tusome tena message nyingine, alafu kuna simu naona inaingia. Naitwa Masudi, naomba kupatiwa takwimu za idadi ya watu waliopatiwa msaada wa kisheria kwa mwaka 2020 2021. Mzee wa Nondo huyu, unaona vitabu vimejaa kwenye meza yangu hapa. Sasa sijajua kama takwimu hizo tutazipata. Basi Masudi alikuwa anahitaji kama takwimu zipo, kama hazipo basi tutamwelekeza aweze kufika ofisini kuweza kujua ni watu wangapi 2020 21 wamepatiwa msaada.
Tutampatia.
Ngoja tusikilize walau na mawazo mengine hapa. Okay, simu hapa imeingia, ngoja tuisikilize. Hello. Hello, hello mtazamaji.
Halo,
Naam, unaitwa nani na uko wapi?
nazungumza na Rama kutoka Morogoro.
Bwana Rama kutoka Morogoro mji kasoro bahari, swali lako kwa wanasheria hapa.
Swali langu kwamba mbona huo msaada mnaoweza kutangaza mnatangaza huko mjini, lakini vijijini kuna watu wanaonewa sana. Inafika kipindi wanamwona kama polisi ni Mungu wa mbili. Sasa sijui mnatusaidieje sisi watu wa vijijini,
Okay. Okay. Bila shaka wanasheria watatueleza. Bwana Rama, endelea kutufuatilia hapo, wataeleza kwa kiasi gani wataweza kuenda nje ya miji ili watu wengi waweze kupata msaada huu, na ukweli kwamba wale wanyonge ambao tunawazungumza kwenye msaada wa kisheria wako huko vijijini. Asante sana Bwana Rama.
mnatusaidie kutujibia, maanake watu huku polisi kama ni Mungu. Sasa tunashindwa kuelewa mnavyosema sheria, watu wameonewa sana.
Aha. Sawa, basi hilo tumelichukua Bwana Rama, na wanasheria watatusaidia ili kupunguza hilo gepu la hao wanaomuona kama polisi ni Mungu. Ndo lengo la msaada wa kisheria. Asante sana.
Haya,
Asante sana. Asante. Okay, tupokee simu nyingine ya mwisho hapa kabla kuanza kuyajibu hayo maswali. Halo mtazamaji. Halo. Unaitwa nani na uko wapi? Uko hewani, tunaomba ujitambulishe. Unaitwa nani na uko wapi?
naitwa Anas Hamisi, nipo Nyerere.
Bwana Abasi Hamisi kutoka Nyerere, swali lako kwa wanasheria hapa.
Mimi nilikuwa na swali nataka kuuliza.
Ndio.
Nataka kuuliza kuhusu hii sheria kuhusu hizi kesi za udhalilishaji, kwamba
Ndio.
inapopelekwa kesi mahakamani huwa mwanamume anabana zaidi kuliko mwanamke, hali ya kuwa haya mambo yanakwenda kwa kushirikiana na kukubaliana, japokuwa mtu na umri mdogo ama mkubwa, lakini mara nyingi huwa.
Yaani nisingepata hilo swali leo, ingekuwa kipindi ningekiahirisha. Yes, sawa, kweli kabisa, wanaume wanabanwa zaidi kwenye kesi za udhalilishaji. Kwa nini mambo yanatokea hivyo? Wanasheria hawa watatusaidia. Tunakushukuru Bwana Abasi kutoka Nyerere, na endelea kutufuatilia hapo, wanasheria watatusaidia kwa nini mambo yako hivyo, na kilio chetu hicho bila shaka Tume ya Kurekebisha Sheria kwenye wiki iliyopita walikipata kilio kama hichi, nadhani na leo tena tutapata tena dozi zaidi juu ya kuenda kuziangalia tena sheria zile hususan zinazohusiana na masuala ya udhalilishaji juu ya sisi jinsia ya kiume tunapata shida kweli yani, wakati mambo haya yana pande zote mbili. Okay? Basi nadhani tupate nafasi hiyo. Bihanat, nianzie kwako, baadaye Ali hapa naye atasaidia kujibu, na muda ukituruhusu tutaendelea kupokea maswali mengine.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza namshukuru sana Bwana Abdillahi Nasor kutoka kwa Mchina kuweza kushiriki katika kipindi chetu hichi.
Naam. Asante.
Lakini Bwana Abdillahi anasema swala lake kuwa hapa pana conflict of interest. Anapiga mwenyewe serikali, anacheza mwenyewe, anaimba mwenyewe. Labda Bwana Abdillahi nikutoe tu wasiwasi, ni kweli serikali inashtaki, mawakili wa serikali wanasimamia, lakini kitokezea mtu kutaka msaada au itakapotaka kumpa msaada hawachukuliwi tena wale mawakili wa serikali. Jaji mkuu akiona yule mtu ambaye huyu anawezekana akakosa haki, huyu mnyonge, huyu hivi, upande wa pili una wakili, basi jaji mkuu yeye kwa ile imani yake ya kuwa yule mtu anamfavor, baada ya kusema ni conflict of interest, lakini sasa tunasema jaji mkuu anatoa privilege, anachagua mtu huyu mwakilishe, anamchagua wakili ambaye sio yule wa serikali.
Okay.
Kwa hiyo ile conflict of interest inakuwa haipatikani.
No.
Yule ni wakili ni private, lakini huyu huku ni wakili wa serikali. Sio kama wale wale DPP wanashtaki, wanamshtaki yule mtu atoke DPP mwingine aje amtetee. No, inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Hali haiko hivyo.
Hali haiko hivyo. Kwa hiyo hapa tukutoa wasiwasi, hapana conflict of interest.
Sawa kabisa.
Kilichokopo ni privilege ambayo inatolewa mahakamani kwa imani za majaji na mahakimu ili huyu mtu naye asikose haki lake.
Asante sana Ali, labda wewe unataka kumsaidia nani, kwa sababu tunaye Abdullahi tumeshajibu conflict ministers. Ramadhan wa Morogoro, mmejipangaje kufikia watu wa vijijini zaidi, kwa sababu huko wanamuona polisi kama mungu mtu wa
Asante ndugu mtangazaji, tutajibu haya ambayo wameuliza. Kwanza, vipi tunawafikia watu wa vijijini?
Naam.
Niwaambie kwamba kwa sasa hivi kwa upande wa Unguja na Pemba
Naam.
kila wilaya kuna jumuiya za wasaidizi wa sheria na kuna hawa wasaidizi wa sheria. Kwa hiyo wanawafikia wananchi. Lakini idara ya katiba na msaada wa sheria nayo tunafanya shughuli za kuwafikia wananchi.
Outreach programs.
Juzi tumetoka Pemba kwenye shehia 6. Tumeenda Fundo, tumeenda Kojani, tumeenda Uwandani, shehia ya Ng'ambwa, tumeenda na Mtambile, Tumbe Mashariki, Tumbe Magharibi, kutoa elimu kwa wananchi.
Good. Yes. Good. Mashallah.
Tuna siku hizi 16 za kupinga udhalilishaji.
Za kupinga udhalilishaji.
Lakini ukiachilia hapo, hii imekuwa ni hali yetu ya kawaida. Tumeenda juzi pia, tumeenda shehia za Fujoni, tumeenda Jambiani, tunaenda sehemu mbalimbali zile tunaita manake mikutano ya wazi kwa jamii.
Kwa jamii.
Lengo ni kuweza kuwafikia wananchi pale ambapo wanapofika.
Matatizo.
Kwa hiyo hili ni mtoe hofu kwamba idara inafanya, kwa sababu moja katika jukumu la idara, kazi ya idara ni kutoa uelewa wa jamii kuhusiana na masuala ya sheria, hususan kuelimisha makundi maalum juu ya upatikanaji wa msaada wa kisheria.
Naam. Okay.
Kwa hiyo nilijibu hapa pia lile la mwenzangu, vipi tunawafikia watu wenye ulemavu.
Ndiyo, yes, yes.
Kwa hiyo watu wenye ulemavu ni watu ambao, au kundi hili na makundi mengine ambayo yanahitaji msaada wa kisheria wa haraka, basi wanafikiwa vilivyo na msaada wa kisheria. Ukiangalia kanuni yetu ya msaada wa kisheria, kanuni ya 15 imetoa vipaumbele.
Kivipi? Ndiyo. Okay.
Kwanza imetoa vipaumbele kwa watoto, wazee, watu wenye ulemavu, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Okay. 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 Okay.
Hawa wameambiwa, wametakiwa kupewa kipaumbele. Lakini kuna migogoro imepewa kipaumbele, ikiwemo migogoro ya ardhi, unyanyasaji wa kijinsia, masuala yanayohusu mirathi. Kwa hiyo ukiangalia watu wenye ulemavu pia wanafikiwa na wale watoaji wa msaada wa kisheria.
Okay.
Sisi mwezi wa tatu tulipoenda Pemba, tulikutana na tuliwakusanyisha wale watu wenye ulemavu, tukakutana nao pale Chake kwa ajili ya kuwapa msaada wa kisheria katika mambo mbalimbali.
Ndiyo. Okay. Good.
Lakini tunapoenda kule katika shehia pia tunawakuta na wanapatiwa zile msaada wa kisheria. Na moja katika tunapowahamasisha hawa watoaji wa msaada wa kisheria kuangalia kwamba wanapotoa huduma zao kuona ni jinsi gani wanawafikia hawa watu wenye ulemavu. Hata ukiangalia ripoti yetu ya kila baada ya miezi mitatu kuna kipengele cha vipi mmewafikia watu wenye ulemavu.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo labda niweze kumjibu.
Ulemavu.
Lakini chingine alitaka ndugu Masudi alitaka takwimu za upatikanaji wa msaada wa kisheria.
Naam. Takwimu, naam. Na 20 20 20 21.
Kwa hiyo idara ina utaratibu, kwa sababu idara tangu ianzishwe ni miaka miwili.
Ndiyo. Okay.
Kila mwaka tunatoa ripoti ya mwaka ya msaada wa kisheria.
Okay.
Kwa sasa tumetoa ripoti ya mwanzo 2019 2020 na tunajiandaa kutoa ripoti 2020 21.
2020. Sawa.
Kwa hiyo ripoti 2019, ripoti 2019 2020 tumeweza kuwafikia watoaji wa msaada wa kisheria, wameweza kuwafikia wananchi 122,149.
Ambayo ndio hii ameiulizia yeye.
Katika hawa wanawake 63,834 na wanaume 53,000.
22,149. Okay. Okay.
Lakini watoto wa kiume ni 3,029 na watoto wa kike ni 952.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hawa ni takwimu ambazo zimeweza watoaji wa msaada wa kisheria wameweza kuwafikia. Lakini kwa ripoti hii bado, lakini mpaka mwezi wa tatu tunakusanya zile data, basi watoaji wa msaada wa kisheria washavuka lile lengo la ripoti hii, wamewafikia wananchi wengi zaidi, ambapo wamefikia 200,000.
Yes. Ni kuliko kile. Okay. Oh.
Ripoti hii ni 122,000 kwa zile huduma nne ambazo zimetajwa. Lakini mpaka tunaenda mwezi wa tatu, mwezi wa nne, washawafikia kwa huduma ya elimu ya kisheria watu 200,000.
Good. Good.
Kwa hiyo tunatarajia maanake kwamba tunashukuru kwamba kuna mabadiliko, kwamba wananchi wengi wanaweza kufikiwa na msaada wa kisheria, na hii itaweza kuja kuwezesha kufikia lengo la dira ya maendeleo ya Zanzibar 2020 2050, ambapo dira hii inasema Miaka 10 ya mwanzo basi 50% ya watu wa Zanzibar wawe wamefikiwa na msaada wa kisheria, na miaka 10 ya pili 70%, na miaka 10 ya tatu ni 90%.
Hakika. Naam. Mhm. Yes. Good. Good. Okay.
Kwa hiyo hapa sasa ukiangalia na hizi takwimu zinavyokwenda, basi insha Allah tunaweza tukafikia lile lengo ambalo linahitajika.
Mm. Insha Allah.
Lakini chengine ambacho amechangia Bwana Hamisi huyo, wanaume wanabanwa sana.
Naam.
Ndugu mtangazaji,
Hilo mimi nitaka alijibu Hanat hilo. Hanat, kwako
Haya.
Dahara
Mheshimiwa wakili msomi. Kwa nini wanaume tunabanwa sana kwenye masuala ya udhalilishaji?
atalijibu hili. Lakini jengine wafikia watu wenye ulemavu, nafikiria yote tayari tumeajibu.
Yeah. Yote umejibu, nataka hilo tu ajibu wakili msomi.
Asante.
Karibu sana.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Yes.
Asante ndugu muulizaji.
Naam.
Tunakushukuru kwa suala lako zuri.
Huyo Hamisi wa Nyerere huyo bwana.
Lakini
Abasi Hamisi kutoka Nyerere.
Abasi Hamisi, Bwana Abasi Hamisi, suala lako tutalichukua inshallah.
Naam, naam.
Tukifika katika kipindi hiki kwenye topic hii ya kwa nini udhalilishaji unawabana sana wanaume, tutakuja kulizungumzia.
Mhm. Mhm. Okay.
Na hofu kulitolea jawabu sahihi au kulizungumzia ni kuja kuitoa ladha na tunu na hamu ya suala kama haya katika sheria hii itakapofikia.
Ehe.
Kwa hiyo bwana basi tunakuomba ureserve your comment, inshallah hili tutalichukua na tutalifanyia kazi na tutakuletea jibu sahihi.
Mm.
Kwa leo hapa tunaomba tustahimilie, hatutoweza kuzungumzia topiki hii.
Okay. Asante. Bi Hanat, wakati tumemweka standby Hamisi, Abasi Hamisi, ili tutakapofika masuala ya udhalilishaji tuweze kumjibu vizuri. Hebu tuangalie ni mazingira yepi sasa tunaweza, mtu ambaye anahitaji msaada wa kisheria, mazingira hayo ndio yanakuwa ni mazuri kwa utoaji au upatikanaji wa huo msaada wenyewe wa kisheria. Hili likoje? Kwa sababu of course huwezi tu kwamba ukapata msaada wa kisheria mahala popote. Bila shaka kuna mazingira, kuna mahitaji. Sasa hili likoje? Tuanze hapa na baadaye Ali naye ataendelea.
Asante ndugu mtangazaji kwa swala lako zuri. Mazingira ambayo tunataka mtu apate msaada wa kisheria, kwanza anatakiwa apate msaada wa kisheria kwa hali ya juu, utolewe yule anayetoa awe willing, ajitolee, ajikubalishe. Na la pili, mazingira mengine tunasema mazingira haya ya msaada wa kisheria yakitolewa, kuwe kuna faragha, kuwe kuna faragha, kuwe kuna usiri. Yule mtu, maneno ya vijana, aweze kufunguka, Afunguke
Yeah. Yaani akuafike pahala akuamini, akukuelezea matatizo ambayo yamemleta.
kabisa, akuelezea, kwa sababu anapokuelezea wewe, haya mambo yanaenda kama chain.
Yeah.
Anapokuelezea wewe, wewe ndio unapata nguvu ya kuja vipi kumtetea.
Mhm.
Kama hakuna usiri, huyu mtu anakuwa hawezi kukaa kitako akafunguka.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa huyu mtu apate nafasi ya kufunguka. Mazingira mengine ambayo haya yanatolewa msaada wa kisheria, mtoaji wa msaada wa kisheria kama alivyozungumza mwenzangu Ali, aupingane na kitu ubaguzi.
Mm.
Mazingira ya kutoa msaada wa kisheria, ukishaanza kuintroduce ubaguzi, hapo hutofikia lengo. Kwa hiyo hayo mambo yote unatakiwa uyaache. Lakini pia kwa suala la watoto, mazingira ya msaada wa kisheria uwe una rafiki.
Uwe na urafiki kwa hiyo na hiyo na Bihanati nikibaki hapo, hata hospitali sasa hivi zinazojengwa wodi za watoto unakuta kumechorwa vikatuni, sijui maua manini, manake wodi za watoto zinaenda kiwa watoto watoto.
Tunasema kuwe kuna utaalamu kabisa.
Kwa hiyo nadhani sasa na nyinyi wanasheria kwenye hivi vituo ambavyo vinatoa huduma za kisheria, kuna haja pia kuweka hayo mazingira kwamba kile chumba ambacho mnasikiliza maoni ya watoto, walau basi mkawa mmechorwa chorwa vikatuni, Tom and Jerry wanafukuzana mule, hilo nalo pia kuna haja ya kulifikiria nadhani.
Watoto. Inshallah tutalifanyia kazi.
Asante. Na muda unaniashiria hapa kwamba umekimbia sana na tunakwenda tamati, lakini kabla ya kutamatisha, hebu tumsikilize huyu mtazamaji wetu anasemaje.
Asante.
Halo mtazamaji.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Waitwa nani, uko wapi? Simu ya mwisho hiyo, bahati iliyoje.
Asante. Na maswali mawili.
Naam, karibu sana
Unazungumza na Abubakar.
Abubakar.
Swali la kwanza,
Ndio.
wanasema wapo kwa ajili ya kisheria na kweli wanatangaza kisheria,
Ndio.
lakini kuna mambo matatu. Swali la kwanza, unakuta mtu anapotendewa uovu na mtumishi hususani kama ngazi ya polisi,
Mm. Mm, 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 mm.
akienda kushitaki sehemu yoyote hasikiliziki zaidi ya kumlinda yule polisi. Hili swali la kwanza.
Mm, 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 mm. Mm.
Swali la pili, ambao huyo mtu aliotendewa uovu, polisi watatengeneza kesi ili wampeleke angalau jela miezi 3, miezi 2 ili wamfunge.
Yes. Mhm.
Yule bwana akitoka nguvu anakuwa hana.
Yes. Yeah.
Lakini na swali jingine, mtu anapoingizwa kituo cha polisi anazimwa simu, ananyang'anywa simu, alafu simu ile polisi wanatengeneza njia ya kujipatia pesa kwa ndugu wa yule.
Ndio.
Sijajua hili wanasaidia vipi hawa watu.
Wanalisaidiaje? Nakushukuru sana Bwana Abubakar. Umesema uko wapi Bwana Abu?
Niko Chamwino, Morogoro.
Bwana kutoka Chamwino Morogoro. Leo simu za Morogoro tu zimekuwa nyingi. Hongereni sana, asanteni sana kwa kutufuatilia, na naomba ubaki hapo, wanasheria watakusaidia kabla ya kumaliza kipindi chetu hichi. Asante sana.
Kwa hiyo
Ya, tumekupata vizuri. Asante sana. Asante sana. Tumekuelewa. Haya, naam. Tumalizie hapo. Polisi mara nyingi huwa ndo wanalalamikiwa sana, wanafanya vitu vingi vya ajabu ajabu. Nyinyi mnawasaidiaje muhanga ambaye yuko kituo cha polisi ame bwana? Anza na muda umekwenda sana, nahimizwa kwamba tu yeah.
Anza.
Asante ndugu mtangazaji. Kila kitu kina taratibu zake, na pale ambapo mtu ataenda kinyume, basi kuna njia ya kuweza kulalamika, kwa sababu polisi hawatakiwi kufanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria.
Okay. Okay.
Unapoenda kama kuna vitu umeweka kama simu na vitu vingine, unatakiwa manake baada ya kumaliza yale mashauri yako vile vitu vyote ukabidhiwe we mwenyewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa, ikiwa endapo manake kutatokezea mambo ambayo hajarejeshewa, basi hapo itakuwa ni kinyume na utaratibu ambayo umewekewa.
Ndio. Ni kinyume na sheria. Basi mimi wageni wangu ni wakushukuruni sana, kushukuru sana Hanat Bakari, mwanasheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria, na kushukuru pia Ali Haji Hassan nawe kutoka kwenye idara hii ya msaada wa kisheria, namna ambavyo tumeweza kushiriki.
Asante.
Muda ni ukuta, na niseme kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Hakikosi.
Mwenyekiti ambaye nimesaidia mjadala huu, na langu jina naitwa Suleiman Abdallah, nikwambie tu kukamilika kwa kipindi hichi kutatoa fursa kwa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Shirika la Utangazaji Zanzibar, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na kaa tayari kwa ajili ya taarifa ya habari muda mfupi ujao. Asante.